Yeye amekuwa mhamasishaji wa boxing na sisi wahamasishaji wa Injili na mambo mengine. Kila mmoja anafikia lengo kwa mpango wake. Mimi mpango wangu vyombo vya habari vitakuchafua, kwani kuna tabu gani? Kuna jipya alikuwa wapi? Wengine huko wadada wanatumia picha zangu kutokana, waendelee tu, ndio wananitambulisha zaidi. Ujue mwanadamu anajulikana kwenye mambo mawili, kwenye ubaya, kwenye uzuri. Tunamkumbuka Idi Amin mpaka leo haja, yaani kwenye ubaya tunamkumbuka Hitler kwenye ubaya. Sasa je, kwa mimi nimefanya ubaya gani? Sijaua mtu. Mtu akinitengeneza kwenye ubaya mimi nashangilia, ndio ananitambulisha ujue. Watu wenye akili watajua huyo sio kweli, mbona hakusema tangu zamani? Amesema Hananja alipoanza kusema. Unajua watu wenye akili wanajua huyu ni mbona tangu mwanzo hakusema kama amezaa si ana mwanamke mwingine, mbona hajasema? Ndio watu wananionya, vyombo vya habari vitakuchafua. Woga tu, vinichafue wapi? Kwani nikichafuka si ndio najulikana? Watu wanajulikana kwenye mambo mawili duniani, kwenye ubaya, kwenye uzuri, kwenye uchafu, kwenye usafi. Kwa hiyo kote wewe ukubali kujulikana. Sasa hizi mahali popote nikienda najulikana. Wale wanaonichafua ndio zaidi wananifanya nipae najulikana. Na sinyamazi ujue. Sinyamazi, huu ndio mradi wangu mimi.
Na
Sinyamazi. Na najua Watanzania watakutukana wiki moja. Wiki ya pili wanakumbuka bando, wanakumbuka mambo yao ya kawaida, matusi yashaishi hapo.
Ukimwangalia mchungaji Richard Hananja amekuwa na lifestyle kidogo ambayo naweza nikasema ni ya tofauti na wachungaji wengine. Yaani Richard Hananja anaweza kwenda sawa na watu wa aina yote, vijana ambao jamii inaweza ikawa inasema kwamba labda wamepotea kimaadili. Ukiangalia hata uvaaji wao na nini, hata sisi sometimes tunakuja tunakuhoji, ukiangalia kabisa hivi ni vijana, tuna ujana mwingi, lakini tunaenda sawa, huonyeshi kutuignore. Lakini kuna wachungaji wengine ukikutana nao basi anataka wewe umekula suti, umeshika Bible, ndo kidogo mnaweza mkapiga story ya aina moja. Ukikutana na wachungaji wenzio labda hiko kitu hawakiongelei kwamba bana, mbona unakuwa na vijana ambao kidogo maadili yao yameporomoka hivi.
Sio wachungaji, hata maaskofu wananiita kichaa. Askofu mmoja nimeenda kule Ngorongoro, amemwambia mtu mmoja msimkaribishe huyo kichaa. Ndio mtazamo wao jue. Kila mtu amelelewa wapi? Sisi tumelelewa mjini, maisha ya mjini mambo mengi kwenye ujana. Alafu tatizo wao wanasahau kwamba walipita nini? Walipita ujana.
Yes.
Miaka nyuma ujana sio unavaa peko, si suruali mpaka hata mjukuu wako anavaa chini pana. Wanaweza kuvaa hata watu wanne, unavaa peke yako. Unalivalia tumboni. Kishati kidogo kama cha mtoto wa miaka 2. Nywele nyingi, ndio maisha. Kila maisha yana mapito yake, kila kipindi kina mapito yake. Sasa mara nyingi wanasahau kama wao walipita kwenye ujana huyu. Ukijifanya unasahau kama ulipita kwenye ujana, huwezi kuwasaidia vijana. Unajiona kama umezaliwa malaika, umezaliwa kama mchungaji. Hao wao waliokuwa wachungaji, sisi wachungaji tumetoka mbali kwenye maisha ya ajabu sana. Kwa neema ya Mungu ametuita kuja huku. Mara nyingi tunasahau. Tunajifanya kama tulizaliwa wachungaji, itoke wapi? Kila mtu angewekwa historia yake wazi, tungekimbiwa ujue. Na mpaka leo bado tunatenda dhambi. Ila wakati mwingine tunaona dhambi za wenzetu na mapungufu ya vijana. Hapa ndio tumewapoteza vijana. Akivaa vibaya basi ni maneno mabaya baada ya kumuelekeza, unajua. Unamuona hafai, yaani kijana kama mtuhumiwa. Ukionekana kijana kama mtuhumiwa, na umefugaje ndevu hizo, umevaaje, wewe umefanyaje nywele? Hicho ni kipindi cha ujana. Ni kipindi cha mpito ujue. Hakuna msela mzee, utafika mahali utaacha. Hizo changamoto za ujana, sisi wote tumepita huko. Lakini kuna kipindi unaacha, ila ni kuwaelekeza wasizidishe sana mambo mengine. Lakini sio kwamba kuwalaumu na kuwahukumu. Hao wachungaji ambao wanataka watu wavaa suti, hao ndio mchepuo wao, wala si walaumu. Wao walizaliwa hivyo, walizaliwa safi. Mimi nimezaliwa kwenye mazingira ya ujana, ya kupita kwenye ujana, mazingira ya kutisha mjini hapa Dar es Salaam. Tumenyanyua chuma Mchikichini bodybuilding, tunakaa kwenye milango ya dasi Msondo Ngoma. Hakuna jambo geni kwangu. Tunafunga kanyaboya miaka hiyo. Ukivaa jinzi unapata mke bure, mtaa wa Pemba, mtaa wa Kongo. Mimi nimekamatwa na sabuni tu na Creaton, nimelala Msimbazi polisi. Nikaenda mahakamani pale Lumumba, mahakama ya mwanzo Mkwajuni. Kwa hiyo hakuna maisha siyajui. Nimetoroka kwenda Kongo bila pasipoti, South Africa bila pasipoti. Nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite, najua prison, najua nje. Tunabadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma. Tunasombwa pale Tunduma, tunatupwa Rwanda prison. Tunalala Mchongoma. Maisha yote nayajua. Kwa hiyo nikimwona kijana namhurumia asipite maisha hayo, nazungumza naye kwa amani kama rafiki. Najua ni kipindi cha mpito cha kijana. Umeona hata aliondoka hapa. Kijana ametoka nje ya nchi lakini mlaunga. Mlaunga wazazi wanalia. Ametoka nje ya nchi Canada. Mlaunga nasema naye. Wao wamempeleka prison, mimi nasema naye. Mwingine nimepigiwa hapa unasikia. Ametoka nje pia. Nampokea hapa nikae naye. Wanatamani nikae naye leo. Mimi nazungumza nao si walaumu. Aliwafungulia geti hapo nimempata kijijini. Naishi naye Mlabange. Naishi naye. Mimi naishi nao. Mimi ni watoto wangu.
Mimi nawahurumia. Sasa majina napewa mengi, kichaa huyo, mlabange, mlaunga. Hata wakati fulani mtu mmoja anajiita nini Mmasai wa Yesu akasema mnawapa Hananja, mlaunga, yote we ita majina yote unavyoona. Kama unazaa funga mdomo wako, hujui mtoto wako atafikia wapi. Kuna watu wanafikia watoto wao malaika, hamna hiyo. Sisi tuwatie moyo hawa vijana. Ukiwa na mtoto funga kinywa chako ujue. Lakini wao wananiita mimi, hata askofu anawaambia watu huyo kichaa. Wameniajiri miaka 28, alafu umeajiri kichaa, una akili wewe? Kichaa unaajirije kichaa? Na nimestaafu mwenyewe. Na anaalikwa kila mahali, kichaa anaalikwa. Juzi nilikuwa Dodoma kwenye kongamano la vijana wa dawa za kulevya. Nimewapigisha kwaya hapo, nikasonga mbele. Nikawakusanya na narudi Dodoma naweka jiwe hapo kwa ajili ya dawa za kulevya. Sasa kichaa anaweza kuwa namna hiyo kichaa. Lakini majina mengi naitwa mlaunga, muuzangada, kichaa, mateja wamemharibu, hana akili vizuri. Lakini kwa nini unasema ukweli? Unawapenda vijana, unawatia moyo vijana, unaona? Kwa hiyo hao wanafikiri hata vijana wengine akiokoka ana hasira. Walokole wengi wana hasira, baadhi ya walokole wanatamani uwe saa zote baba, maigizo, baba, unajua haleluya. Haleluya, hata kusema kote anabadilisha haleluya, haleluya. Wewe umetokea wapi? Haleluya. Bwana, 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 unatemea mate maiki tu. Wewe ni mtu yule yule, bado una dhambi, unahitaji msaada wa kimungu. Walokole wengi wana hasira na wananionea hasira sana, baadhi ya walokole sana. Wanasema huyu ameingiaje kuwa mchungaji? Ndio nimeingia hivyo. Tangazo la Yesu, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kama Yesu angeajiri watu, tangazo lake la kwanza, wenye dhambi wote ndio waje. Wasiokuwa na dhambi wabaki huko huko.
Hizo hasira za walokole zinatoka wapi?
Yaani wanataka mimi niishi kama nimetoka mbinguni. Ile baba, haleluya. Baba. Hata hivyo unavyosema watakutukana, wana hasira. Yaani wanamuonea hasira mtu, anamuona mtenda dhambi tu ataenda jehanamu. Unakaa na watenda dhambi na wewe mwenyewe unaonekana mtenda dhambi. Ukiongea ukweli mtenda dhambi, unataka baba, kila kitu baba, haleluya. Hata mtu akikupigia msumari useme oh, haleluya, haleluya, siumii, haleluya. Mungu yupo. Ndio maisha ya unafiki. Una unafiki sana rafiki yangu. Kwa hiyo mimi naishi nao, majina mengi wananipa, wala sistuki. Kwanza mtu ananiangalia ndio maana anajibu. Maana yake ukiniangalia unanipenda. Kama nakuudhi unaniangalia kwa sababu gani? Mtu yote anayetukana au anasema neno baya juu yangu amenitazama. Nina kitu kinachomsukuma anitazame. Kama sina kitu utamtazama mtu hivi hana kitu. Kwa hiyo bwana, ndugu mtangazaji, au majina yao wanavyoniita ni mtazamo wao. Sisi hawa vijana bado wapo duniani. Hatuzai wachungaji, hatuzai polisi. Tunazaa wanadamu wanaohitaji habari njema. Tuseme nao habari njema, wamsikilize Mungu, wasonge mbele kwenye maisha. Hawa ndio wanaoleta sadaka, hawa ndio nguvu kazi. Unapowakataa hawa utapata wapi sadaka? Utapata wapi nguvu kazi ya kujenga taifa hili? Tuseme nao. Na